Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Msasa Online na karibu katika kipindi cha Kubwa za Wiki, kipindi ambacho tunaangazia taarifa kuu zilizojiri ndani ya wiki nzima. Lakini Msasa Online tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ni Twitter, Instagram, Facebook pia na YouTube, ambapo pia ni vizuri kama ukisubscribe, ukacomment pia ukalike. Vile vile sehemu ya pili ambayo ni michezo, burudani, pia challenge, Godson Mbilinyi atakuwa hapa kwa ajili yako. Mimi ni Esther Chilato. Baada ya muda mfupi narejea hapa.
Acha, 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 acha. Talenti Kinata MC. Hati moyo kudinga dinga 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 pi. Ukana cheti kisa sina selela. Mina hapa kwa Mola wala sikwaji. Si unajua mabebi unaninogea. Jo, naitwa Talenti Kinata MC hapa, sauti ya mamlaka. Naangalia Msasa Online. Usisahau kusubscribe na kucomment. Acha, acha, acha.
Na sasa mtazamaji wa Msasa Online, tuanze kuangazia taarifa zetu katika upande wa kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wiki hii amefanya uapisho wa mawaziri wateule wanne na mwanasheria mkuu wa serikali Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Taarifa zaidi tuungane na Nasoro Nangi.
Rais Samia amefanya uapisho huo wa mawaziri wateule wanne na mwanasheria mkuu wa serikali Septemba 13 Ikulu jijini Dodoma, ikiwa mawaziri hao ni Dr. Stergomena Tax, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa JKT, January Makamba, waziri wa nishati, Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, na Profesa Makame Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi. Pia Dr. Eliza Feleshi, mwanasheria mkuu wa serikali, alichukua nafasi hiyo ya Dr. Adelardus Kilangi. Hata hivyo, Mama Samia amezungumzia nafasi aliyompatia Dr. Stergomena Tax kwa kusema kuwa ameamua kufanya hivyo kwa lengo la kubadilisha mazoea yaliyojengeka kwa Wizara ya Ulinzi lazima awe mwanaume, na zaidi amesema amezingatia upeo aliyoupata Dr. Tax akiwa SADC. Aidha, Rais Samia amewataka wakuu wa mikoa kuwapanga wamachinga ambao wanaonekana kuenea kwenye maduka mbalimbali, hali inayopelekea kutumiwa na wamiliki wa maduka hayo kwa kuuza bidhaa zao. Katika kulizungumzia hilo, Rais Samia amesema kitendo hicho kinaikosesha serikali kodi, kwani wamachinga hawalipi kodi bali wamiliki wa maduka ndio wanapaswa kulipa kodi, na ameongeza kwa kusema kuwa hataraji kuona vurugu zozote katika kuwapanga wamachinga hao na zaidi taratibu za kisheria zilizopo zifuatwe. Aidha, Rais Samia amesema kuwa mabadiliko katika baraza la mawaziri na wizara yataendelea. Pia Septemba 16, Mama Samia amefanya uteuzi mwingine wa naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, Dr. Yamungu Kayandambila kwa mwenyekiti wa bodi la Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, pamoja na Dr. Naomi Katunzi ameteuliwa kuendelea kuwa mwenyekiti wa baraza la Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa miaka mingine mitatu. Ikumbukwe kuwa uapisho huo umejiri baada ya kutangazwa kwa mabadiliko katika baraza hilo la mawaziri na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Haniu Septemba 12 ya mwaka huu 2021, ambapo pia imewekwa wazi kuwa idara ya habari kutoka Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imehamishwa na kupelekwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Na mtazamaji, tukisalia Ikulu, tuangazie tena taarifa hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefanya uzinduzi wa kimkakati wa uelimishaji sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 Septemba 14 wiki hii. Uzinduzi huo ulifanyika Jumanne katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, na Mama Samia Suluhu Hassan umesisitizwa kuwajibika na kujiandaa kuhesabiwa na zoezi la sensa litakapoanza rasmi, ili mchakato huo uweze kukidhi mahitaji ya kufanikisha malengo, na katika hilo lazima watu wote washirikishwe. Mama Samia pia ameeleza kuhusu hoja za kwa nini Tanzania ingie kwenye zoezi hilo na kutumia fedha zilizopangwa ni kwa sababu ameona hoja hizo zikipita na kuulizwa, na sababu aliyoeleza ni kwamba haoni haja ya kutumia idadi iliyotolewa na vyombo vya nje vya kimataifa, bali tunaweza kufanya wenyewe na kupata idadi yetu.
Aidha, Rais Samia amesema kuwa bila kuwa na hesabu au takwimu muhimu haiwezekani kugawa rasilimali na kutoa huduma kwa haki na uwiano. Ameongeza kwa kusema kuwa huwezi kushughulikia changamoto ya ajira endapo hujui watu wasio na ajira. Pia huwezi kupeleka huduma na kushughulikia matatizo ya watu wenye mahitaji maalum kama wazee na walemavu. Vivyo hivyo, wiki hii Mama Samia amehudhuria katika maadhimisho ya Siku ya Demokrasia mkoani Dar es Salaam Septemba ya tarehe 15, ambapo amezungumzia nafasi ya mwanamke katika uongozi, hususan nafasi ya urais, na kwenda mbali zaidi na kueleza wanawake wamefanya kazi kubwa kuleta huru wa nchi na hata kujenga siasa. Na zaidi amesema kuwa 2025 taifa litegemee rais mwanamke, na kugusia yanayosemwa na kuandikwa kwenye magazeti ya kuwa hatasimama tena katika uchaguzi wa 2025.
Ndugu zangu, mwaka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza, kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Na nikawaambia?
Hivyo ndivyo ambavyo ninahitimisha katika upande wa kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi, narejea tena kwa ajili ya kimataifa. Naam, tumerejea na sasa tunaendelea kuangazia taarifa zetu katika upande wa kimataifa. Waziri Mkuu nchini Haiti Ariel Henry wiki hii amemsimamisha kazi mwendesha mashtaka wa serikali aliyetaka kumfungulia mashtaka kama mshukiwa katika mauaji ya rais wa nchi hiyo Jovenel Moise yaliyotekelezwa Julai mwaka huu. Taarifa zaidi tuungane na Jamaldin Abu.
Awali, kabla ya kumfuta kazi mwendesha mashtaka huyo, waziri mkuu alizuiliwa kutoka nje ya nchi kutokana na shutuma hizo ili uchunguzi dhidi yake ufanyike kufuatia kifo cha rais wa taifa hilo kilichotokea Julai 7 mwaka huu. Mwendesha mashtaka Bedford Claude alisema wiki iliyopita kwamba rekodi za simu zilionyesha waziri mkuu Henry alikuwa na mawasiliano mara mbili na mtu aliyeaminika kuwa ndiye kiongozi wa mauaji wa rais usiku wa uhalifu. Kesi hiyo hivi sasa itasimamiwa na mwendesha mashtaka mpya aitwaye Francis Louis Juste aliyewahi kusimamia kesi iliyohusisha vifo vya watoto 12 walioteketea katika kituo cha watoto yatima mjini Port-au-Prince mwaka 2020. Wiki iliyopita siku ya Jumamosi, waziri mkuu alitangaza kwamba vyama vikuu vya kisiasa vya nchini Haiti vimefikia makubaliano ya kuanzisha serikali ya mpito hadi pale utakapofanyika uchaguzi wa rais. Makubaliano hayo yanaanzisha baraza la mawaziri chini ya uongozi wa waziri mkuu Henry. Kwa miongo kadhaa sasa, Haiti inakumbwa na kutokuwa na utulivu wa kisiasa na majanga ya asili, hali inayosumbua maendeleo ya nchi hiyo, huku zaidi ya theluthi moja ya raia wa Haiti wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Rais Jovenel Moise aliuawa kwa kupigwa risasi mara baada ya wauaji walipovamia makazi yake binafsi aliyopo Port-au-Prince na kupelekea Haiti kuingia katika mgogoro mkubwa wa kisiasa.
Tukiweka kando taarifa yake Jamaldini Abu, na sasa tuhitimishe kwa kuangazia taarifa hii. Matumizi ya madawa ya kulevya aina ya cocaine yameongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi nchini Uingereza, hasa katika kipindi hiki cha maambukizi ya Uviko 19. Taarifa zaidi tuungane na Rosemary Kimario.
Matumizi hayo ya madawa ya kulevya ya aina ya kokeini yameongezeka sana nchini Uingereza, na hii ni kutokana na takwimu rasmi zinazoonyesha kuwa vifo vya watu 777 vilitokea mwaka jana nchini Uingereza na Wales kutokana na utumiaji wa kokeini, kiwango ambacho ni mara tano zaidi ikilinganishwa na muongo mmoja uliopita. Hii imejiri kati ya hali ambayo huko Scotland watu 459 wameripotiwa kuaga dunia kutokana na kutumia madawa ya kulevya aina ya kokeini, kiwango ambacho kimeongezeka mara 4 ikilinganishwa na mwaka 2015. Hata hivyo, gazeti la Uingereza la Daily Mail limewanukuu wataalamu wa afya na kuwatahadharisha kuwa mitandao ya kijamii imerahisisha wale wanaofanya magendo ya mihadarati kazi ya kufikisha kokeini majumbani. Aidha, mkurugenzi wa kituo cha kuwahudumia waathirika wa madawa Ya kulevya nchini Uingereza wametahadharisha na kusema kuwa mitandao ya kijamii imewarahisishia wananchi kupata wauzaji wa madawa ya kulevya na kuyafikisha hadi majumbani, ambapo sasa idadi ya watu wanaotumia mihadarati nchini Uingereza imeongezeka zaidi kuliko huko nyuma. Na hivi karibuni watu 6 walitiwa nguvuni katika pwani ya Devon kusini mwa magharibi mwa Uingereza kwa kosa la kukutwa na tani 2 za cocaine zenye thamani ya pound milioni 160.
Mtazamaji wa Msasa Online, na kwa nukta yake Rosemary Kimario, ndivyo ambavyo nipa na mimi wasaa wa kusema kwa heri katika sehemu ya kwanza ambapo nilikuwa nawe katika habari za kitaifa na kimataifa. Na sasa ni wasaa wa Godson Mbilinyi kwa ajili ya kukupa zile taarifa zote zilizojiri katika michezo, burudani pia challenge. Mimi ni Esther Chilato. Kwa heri mpaka wakati mwingine.
Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia shika. We twende twende oza. Hii hapa sauti ya Kapteni Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya Nondo Mjerumani. E bwana, usitoke mtu wangu, unaangalia Msasa TV. Kapo hapo baba, usio kwa habari zote na umbea wote humu baba. Msasa kabisa haipingwi. Wewe usilete ugaigai ndani ya Msasa wewe.
Mtazamaji wa Msasa Online, kwa mara nyingine tena naitwa Godson Mbilinyi na kukaribisha kunako meza ya habari za michezo pamoja na burudani ambazo zimechukua nafasi kubwa kwa wiki hii. Nikiwa nimepokea kijiti kutoka kwake Esther Chilato ambaye ulikuwa naye kwenye upande wa habari za kitaifa pamoja na kimataifa ambazo kiukweli zimechukua nafasi kubwa kwa juma hili. Sasa moja kwa moja tuende kwenye michezo ambapo tunaanza na wiki hii klabu ya Simba na shirika la ndege nchini Tanzania ATCL wameingia mkataba wa ushirikiano wa kibiashara utakaowezesha Simba kusafiri ndani ya Tanzania kwa ndege za shirika hilo pekee. Mbali na hilo, mkataba huo unatajwa kuwanufaisha mashabiki wa timu hiyo kwa kuwekea mfumo maalum wa kupata usafiri wa ndege kwa wepesi kwa ajili ya kwenda kuiunga mkono timu ya Simba inapocheza nchini Tanzania. Mkataba huo ulisainiwa Dar es Salaam.
Lakini Simba hao hao tayari wametuhakikishia kwamba sisi popote tunaposafiri ni nyinyi. Simba hao hao watahakikisha matangazo yao yote yanakwenda kukiwa na ushiriki wa Air Tanzania.
Uzuri ni kwamba mkataba ipo straight. Kuna idadi ya tickets ambayo ATC wanatoa bure, inamaanisha Simba hailipi chochote, na kuna idadi ya tickets without limit ambao unapata discount as long as unaodhoresha kwamba huyu ni official, huyu ni mjumbe wa bodi, huyu ni management, huyu ni mpiga picha, huyu ni ndo kitu kadhaa. So hamna up limit ya idadi ya watu kusafiri, kwa sababu Air Tanzania hawezi kumzuia mtu kusafiri.
Na mtazamaji, mara baada ya kutazama taarifa hiyo kutoka kwenye klabu ya Simba, tuangazie taarifa nyingine na tunakwenda upande wa pili ambapo ni kwa upande wa klabu ya Yanga, ambapo wiki hii pia klabu ya Yanga imeingia makubaliano na Wizara ya Maliasili na Utalii ya kuvaa jezi zenye nembo ya Visit Kilimanjaro and Zanzibar kwenye michezo ya ligi kuu ya mabingwa Afrika. Waziri wa Maliasili na Utalii Damas Ndumbaro amesema uamuzi wa Yanga kutangaza bure vivutio hivyo vya utalii maana yake wametoa zaidi ya bilioni 1 kwenye sekta ya utalii, na amewapongeza kwa kufanya hivyo, huku akiwaombea waweze kushinda na kufuzu michuano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria. Haya, hiyo ni taarifa kutoka kwenye klabu ya Yanga ambayo pia imeweza kuingia kwenye makubaliano hayo na Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunafahamu kwamba kesho Jumapili klabu ya Yanga imetarajia kuumana vilivyo na timu ya Rivers United huko nchini Nigeria. Tunaitakia mema klabu ya Yanga, lakini pia Simba nao kesho watakuwa na tamasha lao kubwa la kutambulisha wachezaji, tamasha la Simba Day. Tukitoka kunako habari za michezo zilizochukua nafasi kubwa kwa wiki hii, mtazamaji, moja kwa moja ni kupeleke kwenye upande wa habari za burudani, ambapo na taarifa hii kutoka kwenye mashindano ya kumsaka mrembo wa Miss Tanzania kanda ya Mashariki, ambapo tunaambiwa mashindano ya kumsaka Miss Eastern Zone yameiva, ambapo washiriki tayari wameingia kambini. Mhandisi Nancy Edimata ambaye ni mkurugenzi wa Tips Forum Tanzania ambao ni waandaaji wa mashindano hayo amezungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam na kutaja zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa kwa washindi wa mashindano hayo.
Kuna zawadi tofauti tofauti watapata, na kama jinsi ambavyo serikali imetoa maelekezo kwamba kabla ya mashindano huwa tunawasilisha zawadi zetu katika Baraza la Sanaa ama kwa afisa utamaduni, na mshindi wa kwanza atapewa zawadi ya shilingi milioni 2, mshindi wa pili atapewa kitita cha milioni 1.5, na mshindi wa tatu atapewa milioni 1. Na wengine wote ambao wako kwenye first track category mbalimbali watapewa zawadi ya 100,000 kwenye first track zote.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na pilikapilika za maandalizi ya kumsaka Miss Tanzania upande wa kanda ya Mashariki. Kumbuka tu mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika Septemba 24 mkoani Morogoro kunako hoteli ya Morena. Taarifa hiyo inahitimisha taarifa kubwa za wiki. Punde nitakuja hapa kwa ajili ya kukutajia nyimbo tano kubwa ambazo zimefanya vizuri wiki hii. Mimi ni Godson Mbilinyi, tafadhali endelea kusalia hapa kwenye Msasa Online kubwa za wiki. Na mtazamaji, nimerejea tena hapa tayari kwa kukujuza kubwa za wiki top 5. Hapo tunakusogezea nyimbo mbalimbali ambazo zinafanya vizuri, na takwimu za kupata nyimbo hizi huwa ni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia platform mbalimbali za muziki kama Boomplay, Spotify, Deezer pamoja na Audiomack na nyinginezo nyingi. Mbali na hapo pia tunatazama mitandao kama trending za YouTube kule, namna ambavyo nyimbo zinafanya vizuri, na pia tunakwenda mpaka kwenye chati za radio pamoja na vituo mbalimbali vya televisheni kwenye chati zake mbalimbali za muziki, na ndipo mwisho wa siku tunakuja tunakuletea nyimbo hizi ambazo zinafanya vizuri wiki hii. Nafasi ya 5 ni Jipinde ya kwake Ibra, nafasi ya 4 ni Rais wa Kitaa ya kwake Nay wa Mitego, nafasi ya 3 ni Ticha yake Harmonize, ya pili Bia Tam yake Mario, na wimbo wa kwanza ambao umeweza kushika nafasi ya juu kwa wiki hii ni wa kwake Rayvanny, unaitwa Wanaweweseka. Kwa hiyo hizo ndizo nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa wiki hii. Basi endelea kukaa nasi ili endelee kupata taarifa zaidi. Mara baada ya kupata mapumziko haya mafupi, moja kwa moja hapa nitakuja kwa ajili ya kukupasha kile kinachofahamika kama challenge. Leo tuna challenge gani? Kaa nami. Mtazamaji wa Msasa Online, tumerejea hapa na moja kwa moja ni sasa wasaa wa kutazama kile kinachofahamika kama challenge. Juma lililopita tulikuuliza mstari huu unapatikana kwenye wimbo gani? Mstari ulikuwa unasema unausonga ubongo wangu ni kama dona. Mshindi ambaye alifanikiwa kutoa jibu sahihi ndani ya muda ambao tulikuwa tumeweka, basi huyu si mwingine ni John Dios. Yeye aliweza kupatia jibu sahihi na jibu lake alitoa kupitia mtandao wetu wa Facebook hapa ambapo natazama. Kwa hiyo mshindi wa safari alipatikana kupitia mtandao wetu wa Facebook hapa. Kwa hiyo huyo ndo aliyekuwa mshindi wa juma lililopita. Sasa wiki hii sisi tunasema hivi. Haya sasa, challenge inatuhusu wale ambaye sisi watembezi. Je, umetembea Tanzania yote, Afrika Mashariki na kwingineko kote duniani? Basi kama ni hivyo, tuambie hapa ni wapi unapowatazama kupitia screen yako hapo, tuambie ni wapi. Haya, kama ni Tanzania ni sehemu gani? Kama ni Afrika Mashariki hapa hapa ni sehemu gani? Kama ni dunia pengine nje hata ya Afrika ni wapi? Basi toa jibu lako mapema kabisa, na wa kwanza kutoa jibu sahihi basi atapata nafasi ya kujishindia zawadi kutoka hapa Msasa Online. Na fundi mitambo moja kwa moja atakuja hapo kwenye comment yako wewe ambaye utakuwa umepatia jibu sahihi, na ataweza kuchukua mawasiliano kwa ajili ya kupata hiyo zawadi yako. Asante sana kwa kuweza kuitazama Kubwa za Wiki kwa juma hili. Tumekusogezea mambo mbalimbali ambayo umeweza kuyatazama. Kama kawaida yetu, timu yetu inahakikisha kwamba inakuandalia taarifa kwa umakini wa hali ya juu, huku ikihaririwa kwa viwango vya hali ya juu kuhakikisha kwamba unapata kile kilichokuwa bora kabisa. Basi mimi niseme asante sana kwa kukaa na sisi. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu ambaye ulikuwa naye kwenye sehemu ya kwanza anaitwa Esther Chilato, na mimi ni Godson Mbilinyi. Sasa natamatisha, tutakutana Wiki ijayo panapo majaliwa. Asante na nikutakie wakati mwema. Asante.